Haya, taarifa na ripoti ambazo zinaendelea kutufikia na sisi tutakuhakikishia kwamba tunakuletea ama tunakusogezea na kuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanafahamu mambo ambayo yanaendelea hapo nyumbani bila kusahau nje mpaka ya Tanzania. Na ripoti ama taarifa kuhusiana na Mkongomani Papy Kabamba Tshishimbi, nahodha wa klabu ya soka ya Yanga, ambapo imepenyezwa kwamba mabosi wa klabu hiyo wamepokea barua ya kuondoka kwa kiungo wao huyo mkabaji Papy Kabamba Tshishimbi ambaye anahitajika na moja kati ya klabu kubwa tu. Sasa takujuza ni klabu ipi ambayo imevutiwa na kiwango cha Papy Kabamba Tshishimbi mpaka kuamua kuweka rada ama kuweza kumweka kwenye rada kwa ajili ya kuweza kumnasa mchezaji huyo kutokea pale nchini Kongo. Hivi tayari umesha subscribe ama bado? Kama jibu ni bado, basi jiunge kwa kusubscribe. Baada ya hapo pia unaweza kumwalika ama kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine wa karibu yako pia awe miongoni mwa watu ambao watakuwa wanafahamu vile vitu vingi ambavyo vinaendelea. Asante kwa kuichagua na kuifuatilia Voice Kitaa TV. Taarifa ambazo tunazo ni kuhusiana na kiungo mkabaji, na mzungumzia Papy Kabamba Tshishimbi, nahodha wa klabu ya soka ya Yanga ambaye kwa kipindi hiki inawezekana ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wameonyesha kiwango kikubwa sana ama kiwango cha hali ya juu. Mkataba wake ulimalizika mwishoni mwa msimu ulioisha, nazungumzia msimu 2018 2019. Mabosi wa klabu hiyo wakaona ni vyema kwanza kuendelea kubaki na Papy Kabamba Tshishimbi, wakafanikiwa kuweza kumuongezea kandarasi ambayo alisaini miaka miwili ndani ya klabu ya soka ya Yanga ama kuendelea kuitumikia kikosi hicho cha Jangwani. Sasa taarifa ambazo zipo ama ripoti ambazo zimepenyezwa ni kwamba mabosi wa Yanga wamepokea barua ya kuondoka kwa kiungo huyo Papy Kabamba Tshishimbi na anahitajika na moja kati ya klabu kubwa kutokea pale nchini China. Bado majadiliano baina ya mchezaji huyo na klabu yanaendelea, lakini huenda akawashtua mashabiki wa klabu ya Yanga, kwani anaweza kuondoka kabla ya mechi yao na watani wa jadi, naizungumzia mwezi Januari mwaka 2020. Sasa hivi star huyo ni kati ya wachezaji tegemeo sana na sasa wanaounda pia safu ya kiungo. Hivi karibuni pia aliongezewa mkataba kama ambavyo nimekwambia, na mkataba huo utaendelea kumweka hapo, na alikuwa akishinikiza miezi 6 kwa vile alishasikia harufu ya dili lingine ambalo lilikuwa likimfuata. Kwa hiyo akafanikiwa kuweza kupata mkataba huo. Lakini Tshishimbi kwenye usajili wa msimu huu alikuwa akitajwa kuweza kutua ndani ya klabu ya soka ya Simba kabla ya Yanga kuwahi na kuweza kumwongezea mkataba ambao umeweza kumweka ndani ya klabu hiyo, na alikuwa hataki muda mrefu, lakini kocha Mwinyi Zahera akasisitiza kwamba iwe hivyo. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata Voice Kitaa TV, barua hiyo ya kumhitaji Tshishimbi ilitua hivi karibuni, na baada ya mechi na Zesco anaweza kufanya uamuzi wa mwisho wa kuweza kuondoka ndani ya timu. Habari zinasema kwamba uongozi umekuwa ukisisitiza kuweza kumalizia mazungumzo wa kwanza ama kumaliza mzunguko wa kwanza na kusubiri mpaka dirisha dogo la usajili ili wapate nafasi ya kujaza pengo lake, lakini bado hawajafikia mwafaka ili ila uwezekano wa kuondoka kabla ya mechi ya Simba Januari upo kwa asilimia kubwa. Lakini baada ya kuweza kumtafuta makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia bwana Fredrick Mwakalebela, amesema kuwa hilo ni swala lipo kwa viongozi, bado linaendelea kujadiliwa, hivyo ni ngumu kuliweka wazi kwa sasa. Kama unavyofahamu, hivi sasa tuko busy na mchezo wetu wa marudiano. Tusubirie mechi hii imalizike kwanza, ndio nitakuwa kwenye sehemu nzuri ya kulizungumzia hilo. Hivyo ndivyo ambavyo alitoa majibu, amzungumzia makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga Fredrick Mwakalebela kuhusiana na swala la kiungo wao ama mchezaji wao Papy Kabamba Tshishimbi. Kwa hiyo taarifa ama ripoti ndo hizo, lisemwalo lipo, kama alipo basi ujue linakuja.
Njiani. Kwa hiyo anytime ama wakati wowote huenda Papy Kabamba Tshishimbi akaondoka zake na kuelekea pale nchini China. Voice Kitaa TV ndo sehemu pekee ambayo imekuwa ikikupa updates zote hizi. Kwa hiyo endelea kuwa karibu na sisi kwa sababu utaweza kufahamu mwafaka ama hitimisho ni nini baada ya michezo hii ya kimataifa kuweza kukamilika, ndo uongozi ama viongozi huenda wakalizungumzia kwa uzuri zaidi. Tuhakikisha na kusogezea hapa na wewe uweze kufahamu mambo ambayo yatakuwa yakiendelea. Hivi tayari umesha subscribe ama bado? Kama bado, basi jiunge kwa kusubscribe. Baada ya hapo, bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha kuweza kuzipata taarifa hizi kwa wakati. Lakini pia ruhusa kuweza kuacha maoni yako kupitia hapa Voice Kitaa TV kama ambavyo amefanya Sadik Athman na wengine wengi ambao wameendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV na kuiamini. Wakati mwema.